Hivi college mnaingia na uniform ya rangi mbili.
Eh.
Mbona dada umevaa rangi nyingi?
Inabidi jua nguo nyeupe hazionekani sana.
Nguo nyeupe hazionekani sana.
Ni leo.
Ah, hivi ni leo tu eh? Hivi mnaweza mkaniambia nyie mnasoma darasa moja?
Ndio.
Ndio.
Ah, mnasoma darasa gani?
Technique sociale.
Social. Première. Première S.
Ah, Premier TS. Ah, okay. Sawa. Shule yenu inaitwaje?
Collège de la Charité.
Collège de la Charité. Hivi dada, unaweza kukumbuka leo mlichokisoma?
Ndio.
Mlisoma kama kitu gani leo?
Kusoma kuhusu usafi, kuhusu kujisafisha, yaani hygiene.
Ah, leo mmesoma kuhusiana na kujisafisha, mambo ya usafi usafi. Hivi unaweza kuambia watazamaji wetu au watu ambao wanatuona kwamba katika usafi, katika hygiene, sawa? Mtu anatakiwa ujisafishe vipi au mara ngapi mtu anatakiwa kuoga, mtu anatakiwa uwe vipi katika usafi?
Ndio. Kama mwanamke hivi unatakiwa kwa siku unaoga mara tatu. Kwa mwanaume kwa siku unaoga mara mbili. Ndio hivyo.
Okay. Hivi mara tatu unaoga asubuhi au yote ni jioni jioni unaoga hiyo mara tatu?
Asubuhi, mchana, jioni.
Asubuhi, mchana na jioni. Ah, okay. Sawa. Hivi dada yangu, leo umeleta daftari ngapi?
Mimi nimeleta sita, zingine ziko kwenye begi.
Hivi mbona wanafunzi wengi wameniambia kwamba nimeleta daftari 5, zingine zimeenda. Nimeleta daftari 6, zingine zimeenda. Hiyo inakuwa ni kweli au mnakuwa mnaleta daftari moja alafu unaniambia umeleta 6?
Nimeleta sita kwa maana tunachangia begi na mwenzangu yule ambaye ameenda. Ila mimi nimebeba hizi mbili kwa sababu naenda nalala nazo nyumbani ni yaani niko retard. Sasa nabeba hizi mbili kwa maana nisisahau kwenye begi nyumbani kwa maana yako chini sana. Kulingana hivi nakuta naenda pitia kwa yani nikitoka usiku, sitapita kwa hapo. Ndio nimebeba daftari nikienda.
Okay, hivi kuna wanafunzi ambao hawafiki darasani. Ukiangalia unakuta mtu wiki anafika mara pili, mara tatu, na wengine kabisa anaweza kafika, inapofika kipindi cha mapumziko anarudi nyumbani. Nyie mnaweza mkatoa ushauri gani kwa wale vijana ambao aidha wanafunzi wengine ambao hawafiki darasani ipasavyo? Nyie kama nyie, ushauri gani ambao mnaweza mkautoa kwa wale wanafunzi ambao wanatoroka shule, wanashindwa kufika shuleni ipasavyo? Ushauri gani mnaweza mkautoa?
Ni kutokana na walimu, kama wafundishi lazima waondoke.
Kwa hiyo walimu wenu hawafundishi au wanafundisha?
Wanafundisha, kama umpendi huyo mwalimu lazima uondoke.
Ah, kwa hiyo kuna kwa walimu ambao mtu labda upendi, labda mligombana au unakosa tu kumpenda mwalimu.
Kutokana na jinsi mwalimu atakavyokuwa. Akikuwa mkali kwako, lazima katika ere yake utoke nje, sababu hujamfurahia. Kuna wengine wanakuambia nikiingia tu tunapishana mlangoni, unaenda zako, hakuna shida, lakini sio vizuri. Wewe ni mwanafunzi unatoka nyumbani ili uje usome. Yeye ashamaliza. Yeye ashamaliza kila kitu. Kwa hiyo wewe unataka unyenyekee, yani jishushe kwa mwalimu, sijui wewe ndio mjuaji sana.
Hivi kuna wanafunzi wengine ambao wanabeba ujauzito, unakutana unamuuliza mtaani, bana mbona wewe ushakuwa na ujauzito? Hamna bwana, mambo ya shule kule wanaombaomba pesa nini, mtu ili upande darasa unaombwa pesa. Nyie kama nyie, hiyo kweli inakuwa inatokea darasani kweli unaombwa pesa na mwalimu, ambayo inapelekea wale wengine mpaka leo unakutana tayari wana ujauzito, mimba za mapema nini, vitu kama hivyo.
Hapana. Kwa mwanafunzi mwenyewe ndio wanajipelekaga kwa walimu, wanaambia profe, nisaidie hivi, nitakupa hela. Lakini walimu hawaombi hela.
Na kuna wengine mpaka wanasema bwana, walimu wetu bwana wakishakuona tushakuwa binti binti nini, yani wanakuwa na maneno mengi, wanakufanyia mtihani mgumu. Hiyo kweli inatokea? Ha?
Rudilia tena.
Yaani unakutana wengine wanakuwa wanasema kwamba bwana, walimu wetu wanapokuona yani wanawaona darasani wanaona hapana, hapa ngoja tuwafanyizie tu mtihani mgumu ili hao mabinti wao wanafika kwangu, vitu kama hivyo. Kweli vinatokea?
Vinatokea kama mwalimu ana haja ya pesa. Kuna wengine walimu wanafika mtihani ili apate pesa, ili kwa sababu ukienda nyumbani kwake au kupenda ndio ndio unategaga sana.
Anapita na kuwekea mtihani mgumu ili wewe unawaza ile kesi ya kwanza ile sikuweza sana. Kwa nifuate mwalimu nyumbani kwake, unaenda. Sasa mwalimu hata akikwambia leta 10,000 utaitoa kwa sababu kuipata ile nani ile kesi. Ndio kutokana na kuombwa hela.
Sawa, mimi nawashukuru sana, lakini nitaomba tu kila mmoja mmoja kama anaweza kaongea jambo lolote kwa watu wote ambao watakwenda kutuona. Kama unaweza kaongea tu jambo lolote tu kwa watu ambao wanakwenda kutuona.
Mimi kama mimi ndio washauri wanafunzi wenzangu, wanawake kwa wanaume, wasikimbilie kuoa au kuolewa. Kwa maana kuoa na kuolewa ni yani sio kukurupuka. Kwa maana kuolewa utatamani tena urudi shule. Kuna wengine hivyo wanatamani warudi shule lakini hawawezi. Kuolewa mna nafana ni hamna faida. Ni kwenda tu mule maugomvi, unaona wenzako wanapita na uniform unaanza na mimi ningesoma hivi, nikimbilia nini kuolewa. Kwa hiyo soma kwanza, umalize kusoma, mambo mengine ndio atafuata. Kama sisi tushakuwa humanite hivi miaka 3 tu, sio nyingi. Ni unamaliza zako ndo unahusisha sasa, utaolewa zako, kwa maana hakuna mtu ataishi na wazazi. Hata nani ataolewa, utaishi na wazazi miaka na miaka, utaolewa. Kwa hiyo soma kwanza, mambo mengine baadaye. Wanakwambia usikoti moto wakati hakuna baridi. Usiwaie mambo na bado muda wako haujafika.
Bwana, methali kubwa sana hii.
Ndio hivyo tu.
Okay, asante sana. Neno moja tu ili watu waweze kuku. Ndio. Neno moja.
Mi neno moja tu langu na kwa washauri wasisemee walimu vibaya, kwa sababu mwanafunzi mwenyewe wa kike ndio anajitakia hivyo. Na washauri tu wenzangu wa kike wajilinde tu kwa safari kwa tunaelekea. Ni machache tu nataka niwahusishe wanafunzi wenzangu. Bye.
Asante sana. Ndio. Okay, umesema unaitwa nani samani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Mariam.
Jacqueline. Okay, sawa. Nashukuru sana kwa neno lako la mwisho. Pia na wewe ulisema unaitwa nani?
Maria.
Maria. Okay, pia nashukuru sana kwa neno ambalo umetuambia la mwisho, kwa sababu ni kweli kuna watu wengine tunaona darasani wana ujauzito, mtu anakuja kusoma. Ni kweli. Pia neno lako la mwisho dada yangu.
Ningewashauri tu mabinti zetu, mfano mabinti kama mimi wajikaze na shule, kwa sababu utakuta binti anakuja shule tu kutafuta wanaume, anakosa shughuli za kufanya nyumbani, kisa anakuja tu kutafuta kumuoa, au kijana anakuja shule ili kutafuta kibinti. Ningeweza tu kuwashauri muwe mnakuja kusoma kwa malengo. Mfano hivyo unakuja kusoma, utakuta anamsingizia ticha, sijui ananiomba hela, sijui ananiomba mwili, lakini ticha utakuta iko vizuri tu. Lakini ningewashauri wajikaze na shule, kusoma kwa malengo. Utakuta wanafunzi wengine wanakuja kufika kama Korea tatu wanaweza kwenda kwa yana. Jamani, shule itakuisha, lakini kwaya haitakuisha. Ningewashauri tu waendelee na shule. Ukimaliza shule ndio mambo mengine unayafuatia.
Asante. Unaitwa nani?
Charlotte.